麻烦你了。
先生，我
怎么？
Haya, tazama mtazamaji, kinachotokea baada ya kumkamata mkono namna hii. Kuna picha ambayo sasa inamjia moja kwa moja kama kawaida, anaona visivyoonekana na watu wengine.
哎，他这怎么了？
Sasa binti akiwa ameona vitu vya ajabu, mara kwa mara kichwa kinalipuka, kinaanza kuuma kweli kweli.
我不知道。
Ndio sasa Shayushin akatokea.
这么下去不是回事。
Oya, vipi tena, mbona ghafla tu? Au tuwahi hospitali mara moja? Ah, nitakuwa tu vizuri ndani ya muda mfupi. Binti aliona mtu anajipaka lipstick na nini, kama vile anajiremba kama mwanamke. Ni baada tu ya kumshika mkono huyu jamaa. Sasa kama kawaida, mara nyingi matukio kama haya yakitokea, basi utapata jamaa Shayushin anakuwepo. Lakini pana mtu mwingine bado tumeona huyu mtu anamfuatilia, bado hatujajua ni nani. Ni nani mtu huyu? Kijana alimchukua kwenye gari. Sasa anafika pale, kama binti anahisi pana mtu anayemfuatilia.
你又怎么了？
Nini tena?
我最近总感觉，
Unajua najisikia sikia ovyo ovyo tu, yani katika hizi siku mbili tatu siko tu sawa. Alafu nakuwa nahisi kama pana mtu anayenifuatilia, sijui ni mimi au ni sijui ni kitu gani.
不是错觉。
Mbona kama ghafla tu?
我看你还是先去医院看看再说。
Nadhani ingekuwa vizuri kwenda kumwambia daktari unavyojisikia.
可是你跟我说的，
Wewe unaonaje? Afya ni kitu cha kwanza au unasemaje?
不能有乱七八糟的传闻。
Nakumbuka kuna ugeni, watu wa benki wanakaribia kuja. Sasa wakija wakakukuta unaumwa inakuwaje? Hebu ingia katika gari. Hii kitu cha huyu dada kuumwa imenifanya mimi nikumbuke wakati nimeumwa. Watu wengine hawakutaka kujua naumwa. Halafu salamu za pole za Kiafrika mara nyingi hazikupi tabasamu. Unaambiwa pole ya maneno. Mgonjwa anatakiwa apewe hela ya machungwa jamani, au vipi eh? Unasema pole, unampa mtu kitu fulani. Basi naye anakuomba, anaona da, kwa kweli watu wananijali. Sasa pole ya mdomo kweli eh? Da, hatari sana. Nyinyi mnataka vitu vizuri tu lakini kutoa vya kwenu. Sasa yule mtu ambaye anamfuatilia binti akaenda mpaka katika ile hospitali. Kidogo yule binti ambaye anaitwa Lu Zenzen akamvuta pembeni.
你是不是忘了我跟你说的话了？啊？
Kwa hiyo unasahau mambo ambayo nakuagiza ufanye, si ndio? Mimi na wewe tumekubaliana hautaonana naye hadi pale nitakapokubaliana na wewe kwamba uonane naye.
你别，
Hasa kwa nini unamfuatafuata?
我睁一只眼闭一只眼。
Unajifanya uelewe ninachokuambia, umeanza kumfuata nyuma nyuma kila anakoenda.
我是不会让他发现的。
Unajua sintakubali labda pengine, yani hata kama namfuatilia anione.
你呢，最好遵守你的。
Ahadi ni deni, tumekubaliana mimi na wewe, fuata tulivyokubaliana. Au la sivyo nitamwambia baba yako kila kitu unachojaribu kukifanya kunigeuka. Kwa hiyo tumekubalianaje?
我乖乖回去。
Tunarudi mimi na wewe tulikotoka kwa kunionyesha kwamba umenisikia, unaniheshimu, au unasemaje? Chagua mwenyewe. Ukiangalia kijana, hata kofia anazovaa ni za gharama. Brand ya Balenciaga ni noma.
哎，
Nafikiri ni brand ambayo inatamba duniani.
明天下午3点
Nafikiri lazima umalize kusafisha hadi chumba cha 3108.
的话，要
Hivyo vyumba vina namba. Kuna mpaka room imeandikwa 3108.
你干嘛？
3108. Sasa kuna mtu ambaye basi anafanya usafi, ndio binti hapa. Kijana hapa anamsimamia, anamwambia maliza vyote. Sasa katika hii sakafu ndio ile basi tuseme ndio ile gorofa ambayo wanasema kuna mizimu na majini. Leo ameguswa yeye na yeye ndo alitoga story ya majini. Sasa ameruka kuliko. Vipi sasa? Unajua umenishtua sana leo.
你不是
Paka ameshika moyo.
到医院的吗？
Wewe si ulienda tu ghafla tu hivi masaa machache tu hivi ulienda na bosi hospitali, sasa hizi umefika hapo, umefikaje fikaje hapa?
值夜班。
Kwa hiyo umekuja kunipa company. Aisee, afadhali.
他又生病了，我不来顶着，谁？
Aisee, anaumwa tena. Sikujua kama hata hivyo mimi ndo nitaenda naye hospitali. Ni vizuri unaonesha unawajibika kwa ajili yake. Acha ujinga, unaongea vitu gani wewe?
我懂什么？
Mimi sijui chochote ila nimesema tu.
典型的抖 M 的典范。哎，你说说你，
Haya, hebu tuongee inakuwaje sasa?
天溜 达到处跑，毫无怨言。不过说真的，
Hebu tuwe wazi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea. Bosi anaumwa kitu.
太少了。
Kama kuna kitu unataka kunificha nifiche tu.
杨丽，我跟你
Unajua Yang Li, wewe unanizoea, nitakukata wewe, nitakukaba mimi. Sasa tazama, kuna mtu anapita pale mtazamaji. Wakaona. Nyamaza kimya, nyamaza kimya. Umeona kilichopita pale? Jamaa hajaona sasa. Shai Yusheng anamwambia kitu gani? Hujaona kuna mwanamke wa ajabu ajabu amepita hapo? Sasa jamaa hajaona, akaanza kumbishia. Yang Li akapiga mbio. Jamaa akasimama pale haamini alichosikia. Sasa fasta usiku ule ule Shai Yusheng akaenda mpaka katika chumba cha bosi wake. We vipi usiku wote huu?
看什么？
Kamkuta bosi kavaa nguo ya kulalia. Sasa aliduaa kumuona alivyopendeza. Anavyovutia. Akamwambia vipi tena, nini kinaendelea? Nitakwambia kitu kimoja. Bwana, ni kweli bwana, kuna jini kwenye hiyo hoteli. Halafu ni mzimu wa kike. Bosi wake hakutaka kusikia ujinga wake kabisa.
先，
Wewe hebu tulia kwanza.
第二，给我散布酒店。
Jambo la pili, usiendelee kusambaza uvumi wa kipuuzi huku ndani. Na tatu, mimi naenda kulala, ondoka, usiku mwema. Akafungiwa mlango hapo hapo. Sasa amebaki ana hema, hajui cha kufanya. Lakini kwa nini aniamini?
你知道吗？我昨晚被吓尿了都。
Unaambiwa hata mimi jana nikashtuka kinoma. Yaani miguu mpaka ikakosa nguvu.
我去，
Wewe acha masiara. Nakwambia ni ukweli, wala sio uvumi tena. Alafu Miss Mai inaonekana anapotezea. Hasa wafanyakazi wengine akiwemo Suke, yule dada yule ambaye ndo mfanya usafi hapo hotelini.
看见了就肯
Kundi lote likaja sasa, wamesikika, akiwemo pia na Shai Yusheng ambaye ndo anaonekana ni kiongozi mkubwa, msaidizi wa bosi.
八九的那，
Nasikia chumba cha 5089 na chenyewe pia ni hivyo hivyo.
哎，
Kijana akaondoka mbio, anaogopa.
发生什么事情？说，
Oya, ni nini ambacho kinaendelea Yang Li?
都是这样。
Stories zimekuwa nyingi sana. Hebu kunywa hii itakusaidia kutulia kidogo. Asante sana. Sasa hii ni asubuhi baada ya kupamesha kucha. Bosi ameamka namna hii, akawa ameletewa dawa. Akamwambia, hebu nieleze nini kinaendelea.
妈嘛，
Kidogo kwenye TV basi yule binti yule Lu Zenzena akawa anahojiwa.
不过你们也是知道的，我这个人没那么挑剔。
Unajua mimi sio mtu wa kuchagua chagua, kwa hiyo nilikuja tu kutembea, nikaona si mbaya kupitia katika hiyo hoteli.
那个，我去看。
Hebu mbona ngoja nitoke kwanza maana sielewi. Pana mtu mmoja alikuwa ana gonga mlango ile wamefungua tu.
跟我吵，我
Ni Lu Zenzena. Ni nini ambacho kinaendelea jamani? Wakati mwingine nikiwa kwenye mood ya hovyo hata mnikumbuki. Wewe Lu Zenzena.
拜托你以后，
Hivyo wakati mwingine waga unajisikiaje wewe kuongea vitu vya ajabu ajabu tu?
你不要以为你能威胁到我，什么礼物我通通都不感兴趣。
Mimi sihitaji zawadi ya aina yoyote ile ambayo unataka kunipa.
媒体面前，
Na sipendi mambo ambayo unanifanyia kila siku, unanifanyia vitu vya ajabu, sipendi kabisa.
你从小到大的黑历史，
Umeenda kuongea na waandishi wa habari huko vitu vya ajabu ajabu tu, hutaki hata kuisifia biashara yetu.
那 么生气啊？
Mbona ghafla umenikasirikia hivyo?
你的美貌，
Hiyo itakuwa mbaya sana kwa afya yako, sio hivyo bwana. Hebu toka nje haraka. Binti kwa woga alipoona mwenzie amekasirika sana, akaona isiwe tabu, maana yake sasa inaonekana wamekasirikiana.
我
Hakuna haja ya kukasirikiana kiasi hicho.
哎哥，
Hoya mwanangu, vipi, mbona hiyo uko hivyo leo?
没你什么事儿。
Haikuhusu.
是不是又让？
Au umemkasirisha tena bosi wako ni?
你什 么事儿？
Nimeshakwambia haikuhusu. Haya basi, kweli hainihusu.
真不开心。
Sasa ni nini ambacho kinaendelea na bosi wako?
我的意思是，只要马总不开心，倒霉的那个人就是我们俩。而
Unajua wakati wowote ule bosi wetu anapokuwa hana furaha, hata na sisi pia mambo yetu mengine pia hayataenda.
没毛病。怎么能让一个不开心的女人开心起
Sasa mimi nawezaje kuwa ni chanzo cha yeye kutokuwa na furaha?
这你就问对人了啊！
Sasa mzee, mbona kama ghafla unaanza kuonesha unajali sana? Nikutakie kila laheri basi, una mpango wa kuoa ni?
一天准没事。
Lakini usiwe na wasiwasi, atakuwa sawa tu.
你到底什么时候才能学会敲门？怎么？
Ni lini utajifunza jinsi ya kugonga mlango kabla hujaingia ndani? Unafanya mambo kama Lu Zenzena.
来？你烦陆真真还老提她干什么？
Kwa hiyo ikiwa basi rafiki yako amekuudhi, ndio mimi sasa unaniingiza pia huko kwenye mkumbo huo.
有点事。
Kuna kitu kimenileta. Nimegundua kwamba Kwa jinsi ulivyokuwa ukikwazana na Lu Zenzeni hivi karibuni, labda tutumie njia ya kumfanya aondoke hapa hotelini.
最近挺烦陆真真的。得替你分担一下。
Pengine akiondoka hapa hotelini itakufanya utakuwa na amani.
放心，
Wewe usijali juu ya ni jinsi gani ninavyojisikia mimi.
可是马总，你想了一个好办法。
Lakini Miss Ma, mimi nimekuja na ufumbuzi wa hili jambo. Kwa nini tusitumie ufumbuzi wangu?
马总
Basi bosi wake akamwambia hakuna haja.
是很认真的想，
Lakini nakuahidi kwamba tusipolifanyia kazi hili jambo tukawa na umakini wa kupitiliza, itatugeuka hii. Nimesema hapana.
是不利于工作的。
Na ukiwa basi una hofu kwa jinsi hii katika kazi yako si nzuri.
起吧。
Sasa kwa nini basi kama ikiwezekana basi usio unaonana naye?
我想的好主，
Anamwambia ikiwezekana jifiche huko ofisini. Bosi wake akamwambia yaani mimi nijifiche kwa ajili ya mgeni?
那个，
Kama ni hivyo basi, au labda basi nakuomba nikutoe out nikupeleke mahala pazuri, mahala ambapo haujawahi kwenda.
我拒
Nimesema sitaki.
你这还没去呢，你。
Lakini ni sehemu ambayo amesema haujawahi kwenda kabisa hapo. Haya basi, haya tangulia nje.
今天下午3点，酒店地下车库等你。
Hatimaye kijana alimtumia address ni wapi aelekee ambapo basi atamkuta. Haraka sana basi ikawa ile trip imefanikiwa. Sasa wanatoka kwa ajili ya little adventure, kutembea kidogo, matembezi kidogo.
了，您可以查收一下。
Binti alikuwa yuko busy bado ameshika simu yake kila mara ni kuongea mambo ya kazi tu.
给你提个要，
Jamaa anamwambia sasa mambo ya kazi tena ya nini?
现在不是，
Ukiwa kwenye kazi uko busy mpaka unapata stress.
怎么，这才刚刚踏出酒店的门，就开始指挥我？
Sasa namwambia ni wapi unakonipeleka? Maana yake tumeshatembea hoteli nyingi tu. Hii ni hoteli gani unayonipeleka kwa sasa?
别在。
Anamwambia bosi, tulia nitakuonesha.
好吧，看在今天呢，天气这么好，心情也好的份上，
Ninatumai kwamba leo basi unaponipeleka pengine patakuwa ni sehemu nzuri nitapafurahia sana.
现在为您重新规划路线。好奇吧？
Hatimaye basi mtazamaji, walifika pahali fulani ambapo palikuwa tayari pameshaandaliwa. Kijana aliandaa kitu kizuri sana kwa ajili ya bosi wake.
挺不错了嘛。
Basi bosi akafurahi akasema, sasa pazuri.
哦，还有这么大房子呢，
Pale panaonesha pana nyumba kubwa sana pale.
避风港。
Hiki ni kitu gani sasa?
所以在接下来的时
Akamwambia baada ya muda mfupi utaelewa.
不会是马总。
Kuna kila kitu utakachotaka utakipata. Umenielewa lakini?
哎呦，
你怎么了？
哎呦，
Tatizo nini sasa bosi, sikio linawasha. Wengine husema sikio likiwasha ni bahati. Haya, na wewe niambie vipi sikio likiwasha maana yake nini? Mimi najua sikio likiwasha ni uchafu. Wengine oh, jicho likifanya sijui linacheza. Ah, mkono ukiwasha hela. Haya, kwenye comment na wewe utaniambia vipi na dalili zipi zingine ukiona ndio nini. Haya, sasa kama ninavyo kukaribisha hapa, karibu sana. Hapa nimeandaa kwa ajili yako. Bosi akamshika mfanyikazi wake. Kamwambia ungekuwaga mfupi mfupi hivi kama mimi.
这样我们差不多高了。
Kidogo tungekuwa tunalingana. Sasa kijana kushikwa vile alidhani labda anapigwa busu. Kaoneshwa chumba kizuri sana.
哇，
Basi waliingia katika chumba hiki pakiwa pameandaliwa vizuri. Hakika mambo ni bulbul. Da, basi alipita hapo kwa haraka.
小心一点儿。
Kuwa makini.
怎么样？
怎么样？
Sasa jamani, umeandaa hivi vitu saa ngapi wewe?
哦，跟哪个偶像剧学的？
Hebu nikuulize, umeona kwenye tamthilia gani mambo mazuri kama haya?
我只是向杨丽请。
Mimi nakwambia nimeshauriwa kidogo sana, kidogo sana na Yang Li jinsi ambavyo naweza kufanya ukafurahi. Sasa mtaalamu wa kumshauri sana ni mdogo wake. Yang Li ndo mdogo wake. Yaonesha ndo amempatia utaalamu huu kumwambia amfanyie nini bosi wake.
真的假的？那你可得答应我一件事情了。
Sasa namwambia hebu niahidi jambo moja.
你怎么要求那么多？
Hivi mbona una maombi mengi sana?
今天忘记所有的烦恼。
Nataka tukiwa hapa usahau kila kitu ambacho kimewahi kukuudhi, sawa? Unasemaje? Walikaa huko mpaka usiku kabisa. Na jamaa alikuwa ameandaa mazingira mazuri sana. Tazama kitu kizuri katika glass hizi. Unaweza kudhani ni kinywaji lakini ni mishumaa.
亲手打猎回来。
Sasa mwamba alikuwa ameandaa kidari ya kuku ile.
会打猎呢。
我告
Namwambia sasa vipi? Hii nimeandaa kwa ajili yako. Anamwambia kivipi? Hiki ndo chakula ambacho mimi nakipenda tangu utotoni mwangu, nataka ukionje.
生活那么丰富。
Yaonesha wewe basi ulikuwa huna maisha mazuri sana.
我经历的
Kivipi unaniambia kwa utotoni ulikuwa unapenda kuku? Anamwambia ndio hivyo, nilikuwa nabahatisha nikipata ndio hivyo.
故事的男同学啊，
Kwa hiyo wewe story yako ikoje ya maisha yako?
嘴里这不
Unataka kujua tena story ya maisha yangu sio?
怎 么不 说好话了？我，
Maana yake unavyonisimulia yaonesha nikaona kwamba kuna mazingira uliwahi kuyapitia.
啊，其实这个地方，所
Unajua hii sehemu ni sehemu fulani ambayo imejitenga hivi.
以这就是我的避风港。
Kwa hiyo ni sehemu ambayo hata hivyo unaweza kusema tu kwamba
哎，
unaweza kusema nini?
啊，
Unajua sikutegemea utanileta sehemu nzuri kama hii.
需要了，
Ah, basi sawa, lakini nimekuleta kwa sababu nataka usahau kila kitu kinachokusumbua akili.
说的也是。
Basi sawa, nimekuelewa.
给你隆重的介绍一下。
Haya, kuna kitu nataka nikitambulishe kwako hapa. Hii ni wine ya kizamani sana ambayo ilipendwa na wazee.
等一下，你这又会打？
Hebu subiri kidogo. Sasa mbona vitu vyako vingi unavyoniambia ni vya kunishangaza? Unani surprise tu.
着呢。
Akamwambia mimi nina utundu wa aina nyingi sana. Je, ungependa kuonja? Anamwambia ndio, akamwekea.
你虽然平时红酒喝的比较多，
Nadhani ingekuwa vizuri ukipata kuonja kitu kizuri kama hiki leo ukiwa umetoka na mimi. Subiri kwanza usinywe. Binti inanukia vizuri, siwezi kusubiri. Akaonja. Mbona unakuwa huna subira wewe? Yaani nataka nikupatie unaanza kuona mbona mapema yote hii. Basi wakagonga cheers. Hiyo wine unaweka kidogo mtazamaji, lakini ni kali kweli kweli.
怎么样？
Niambie vipi, unaonaje? Jamani tamu.
哦，
嗯，又，我怎么了？
Nini tena nimefanya? Kuna kitu kibaya nimefanya?
最短，
Wakati mwingine na wewe mbona hata sijamaliza kuongea umeshaongea?
带我来吃好吃的。
Mimi sikujua tu kama utaniendelea vitu vizuri kama hivi.
工作上有。
Chakula kizuri, wine nzuri. Uage unasubiri basi na mtu amalize kuongea.
我只是
Hata mimi sikudhani kwamba tutafanya mambo yote haya.
开开 心心的。
Na ninachohitaji ni kuona tukiishi kwa furaha, tunafurahi, tunaishi vizuri kwa upendo. Binti akaanza kujiumauma. Pana kitu alikumbuka. Kila anapotazama hivi anaona vitu vizuri tu.
哎，你还别说，
Akasema hata hivyo unachoongea ni ukweli kabisa.
晚上更好看了，
Umenileta hapa, naona hapa mandhari yake usiku pia panapendeza sana.
星星、月亮还
Mwezi, nyota.
没少带朋友来聚会吧？
Ni sehemu nzuri ya kuleta marafiki.
其实
Jamaa akamwambia lakini ukweli ni kwamba wewe ndo mgeni wangu wa kwanza hapa.
是我的第一个客人，
Unaweza kuona kijana, hii ni aina ya biashara ambayo anadhamiria kuja kuifungua siku za baadaye, wanaita cabin. Ni sehemu ambayo unaweza kwenda kukodisha. Panakuwa ni kama sehemu yako mwenyewe. Ni kama Airbnb fulani. Unaenda huko unaweza kujiandalia kitu chako unachopenda kula. Sehemu yako mwenyewe. Lakini hizi cabin maana yake tofauti kidogo, ziko tofauti na Airbnb. Cabin zinakuwa ziko porini.
今天最开心。
Anasema leo ni siku yangu nzuri sana ya kufurahi.
开心就好。
Jamaa akamwambia na mimi nashukuru kujua kwamba basi unafurahi. Walitazamana na unaweza kuona binti basi wakati pete yake iking'ara namna ile, kijana naye shingoni pete yake iliwaka namna ile. Walifurahiana sana. Hatimaye walienda wakamwambia, vipi, unaonaje huu mti? Sasa kuna wadudu fulani usiku waga wanawaka kama taa. Ile time ikawa ni kama moment yao wana enjoy. Basi hao wadudu wao kwa Kichina wanawaita chubi. Wakaanza kusema angalia chubi huyo.
没有。
Basi ndio hivyo, ukikosea utaita chubi, ukakosea utaita nguo ya ndani. Sasa ndio hivyo anaanza kuangalia sasa, jamaa akakamata kamoja. Unaweza kuona kuna maeneo mengine kuna hivi vijidudu vinawakaga kama taa. Ukienda kwenye vichaka nani vinawakawaka fulani. Sasa jamaa amekashika kabisa akakaeka mkononi.
哎，
而且，
Akamwambia vipi, unakaonaje kazuri eh? Hebu katazame kwa karibu.
哇，真的很亮。
真的很亮。
Yaani kanang'ara.
我手太小，他会跑。
Mimi mkono wangu ni mdogo sikaoni vizuri, ngoja niweke kwenye mkono wako.
Wanakatazama kwa karibu wakiwa wanakatazama pamoja. Binti amemkamata mkono kabisa. Kuna mambo wanayafanya na binti anajikuta amejisahau kama ni bosi. Akamwambia hebu mpe jina. Nimpe jina eh?
我最喜欢小狗。
Akasema mimi napenda sana mbwa, nitakaita Papi.
怎么还叫人家狗子呢？
我就，
Sasa utakaitaje Papi? Sio mbwa huyu. Akasema ndio hilo jina nalopenda, tukaite Papi.
嗯。
Jina zuri sana hilo. Mimi nadhani tukaite Kai, tukaite Kai. Bila shaka tamthilia inaendelea kunoga na basi sasa wamejipata wako pamoja katika moment ambayo basi hakuna anayewabugudhi. Sio wakati wa kazi, ni wakati ambao wamechagua kutenga kwa ajili yao wenyewe. Bosi aweze kuwa na furaha tena. Basi pana mengi ambayo bila shaka tunahitaji bado kujua. Nafikiri utakumbuka ni katika episodi hii tumeona pana mtu mmoja ambaye basi picha picha ilionyesha ni kama vile anajipaka lipstick. Ni mwanaume au ni mwanamke yule? Ni nani basi yule mwanamke ambaye ni wa ajabu katika gorofa ya ngapi? Ya 4 ile. Ni kweli pana jini au mzimu? Tutajua. Haya, lakini vile vile pia bado kuna mengi ambayo tunahitaji majibu yake. Ni nani basi kijana mdogo ambaye amekuwa akimfuata bibi hata katika kituo cha afya kule, anajifunika uso wake kana kwamba basi ni mtu mbaya? Nani yule? Bado tunataka kujua yule atakuwa ni nani. Lakini pia basi tusisahau ya kwamba Lu Zenzhen anajua yule jamaa ni nani na ameanza kumtisha. Anamwambia ikiwa utatii kile ninachosema basi nitamwambia baba yako. Sasa akisema nitamwambia baba yako, naona kijana akaanza kutii. Wakati yote akiendelea, mtazamaji, usisahau ya kwamba basi pana linki katika sehemu ya comment. Hiyo sehemu ya comment hapo pana linki ya WhatsApp. Hebu jiunge katika grupu la WhatsApp. Usisalie kuwa shabiki usiyenifuata katika mtandao wa WhatsApp. Tuendelee kuwa marafiki kukuza tunachofanya. Hakikisha umeandika maoni yako hapo chini. Lakini vile vile pia basi ikiwa kuna pahala ulipopapenda, muigizaji gani unampenda humu zaidi? Yaani mpaka sasa muigizaji wako unayemuona unamkubali, ambaye anajua sana kuact ni nani? Hebu niambie basi kwenye sehemu ya comment hapo. Nafikiri kuna mengi tutakayoyashuhudia katika episode inayofuata. Tafadhali usikae mbali. Burudani inaendelea. Kwa kadiri episode zinazozidi kuendelea mbele, utakutana na episode tam tam kweli kweli. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Tuko nawe pamoja hadi tamati. Basi usichoke, endelea kunifuatilia. Hakikisha una subscribe, umebofya kengele. Usitazame bila kusubscribe tafadhali. Hicho ndo kitu nakuomba, usitazame bila kusubscribe. Ukisubscribe maana yake ni kwamba kwa kadri ninavyoweka vipande vingine vipya, basi taarifa inakufikia kwa wakati. Haya, asante, tukutane kwenye episode inayofuata.